Asalamu alaikum mpendwa mtazamaji wa Sober House TV. Na imani kumekucha vizuri kabisa. Tunaendelea na kazi za ujenzi wa taifa. Tunaendelea kumsaidia mama yetu kupiga kazi kuiletea nchi yetu maendeleo. Yaani ndio kwanza nimefika hapa kazini kwangu hapa Sober House. Ile nafika tunaambiwa dada, kuna mama anakusubiri hapo nje kuanzia saa 12 asubuhi mama yuko hapo. Tumemwambia dada afike sasa hivi, atafika baadaye. Mama akasema sitoki, namsubiri. Sasa twende break fupi, alafu tukirejea mimi na wewe tupate nafasi ya kusikiliza nini kilichomleta mama huyu saa 12 asubuhi hapa Sober House.
Mungu nisaidie Mungu. Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mungu ni mkubwa wewe.
Mie natamani kwanza, unajua ukiwa unalia hatuwezi kuelewana.
Ndio mama.
Mimi natamani kwanza unyamaze. Ukisha nyamaza unielezee, alafu ndo tutaelewana.
Nakuelezea nakuelezea mamangu.
Sawa?
Mimi na wanangu wawili wanavuta madawa wote. Mmoja binti wa kike, mmoja ame mwanaume. Anena alishakuwa muda mwaka hivi wa 5 au wa 6. Sina amani, sina furaha, sina faraja mpaka mume ameondoka kwa ajili ya watoto wangu. Umeona mume wangu, kwa sababu alikuwa mlezi wangu, ila nimezaa na mtoto wa kiume ananisaidia kula tu na mambo mengine, ila watoto amesema mimi tena basi, kwa sababu nilishapambana, nimechemka.
Nani ameondoka?
Yule mtoto alisoma form 3 akachemka, akaenda Kariakoo akafanya shughuli zake, akananijali tu. Binti ndiye alianza kukata kamba pale nyumbani, kukata kamba nyumbani, usela usela, mpaka ametukia kwenye madawa ya kulevya. Sasa nikawa namwambia mwanangu wa kiume, angalia dada yako alivyo, tuko pamoja mimi. Mara ho baada ya miaka 3 4 kaja mdada mtoto mtu mdogo mtu huyo wa kiume. Basi huu mwaka wa 4 sasa anapambana, huyo ndo mtihani. Mpaka juzi alivunja TV, akavunja milango, akaniomba hela sigara, mimi namenya futari pale. Ananiambia nipe futari. Kwanza alinichukulia simu yangu ndogo tu, sijai kutumia simu kubwa. Nilipotumia simu ile akachukua bibi yake, akawa anakoleza moto cha, akachukua simu. Kuchukua simu, mimi nikamwambia mume wangu, usinitumie hata chochote ukiwa nacho, ili mtoto wangu kachukua simu. Haya mimi haya mambo siyawezi. Nikamwambia sawa. Ndani kilikuwa kuna kimeo kama hiki, niweke tu beti ya zamani niangalie labda nitapata riziki ya kula. Huku na huko juzi ananiambia mama, baada akashachukua simu, nipe 2000 nikagomboe. Nikamwambia vipi, mimi hapa sina hela, lete hela twende wote tukagomboe hiyo simu, mimi ile naisaidia labda jambo la kula. Tunaona hapa tunavyoishi. Basi na mtoto kakatakataa, narudi nyumbani, mtoto ni damu yangu, sina jinsi. Najua kakorogeka akili yake, inabidi mimi nimpe tu chakula. Basi juzi akawa ananiambia nimpe 200, nikamwambia mimi sina, akafanya vurugu. Kufanya vurugu akavunja milango, kavunja kitivi tunacho kidogo tu cha chogo kavunja. Sasa majirani ananiambia mpeleke polisi, mpeleke polisi. Mimi na maana nikaogopa jamii itanisumbua, atanisema sana. Inabidi mimi nimpeleke Buguruni. Buguruni wananiambia we mama, huyu mwanao ana madawa, anavuta madawa huyu. Mimi nikawa nasema hivi basi akienda kule polisi anaweza kapona. No, huyu anavuta lakini kwa nini asiende kunywa dawa? Akawa nimeshampeleka kwenye madawa na dada yake yuko kwenye madawa lakini haijaleta heli. Kwa hiyo ndo akamweka kule lock up, akaniambia nibebe vitu nipeleke kule, nikabebe TV. Mimi mwenyewe na matatizo ya moyo, TV niibebe mpaka usafiri, nirudi kule niende mahakamani. Nikawaza usiku kucha mama yangu sijalala. Mimi nisema nikatafuta sababu kama kunawezekana nisaidie. Kwa sababu mimi hapa natabika sana na sina familia yetu, mimi ni maskini, sina uwezo. Na ndugu wamepambana, wameniachia wanangu bangi. Huyo mwanamke akae nyumbani, kaondoka. Huyo mwanamume ndio yupo nyumbani, anakaga nyumbani. Ndio nimekuja huku naenda naulizia, nikaenda kule mlipotoka, nikaletwa hapa na pikipiki.
Pole sana.
Asante.
Pole mno, pole pole. Najua nini, najua unaumia. Huyu aliyokuwa anafanya hivi vituko ni wa kiume au ni wa kike?
Kiume 25,
Ana miaka mingapi? Ana miaka 25. Na wa kike ana umri gani?
ana miaka 32.
32. Wote wawili wanatumia dawa za kulevya.
Ndio dada.
Nani alianza kutumia kati yao?
Na mtu.
Dada mtu ndo alianza kutumia.
Mungu nisaidie.
Pole, pole. Pole sana.
Jamani, Mungu nisamehe.
Pole basi. Ah, pole basi. Sio makosa yako. Pole sana.
Nisamehe mimi Mungu, da dunia ni watoto dada, lakini mimi wanangu nisaidie, lakini
Pole, sio makosa yako. Ngoja. Sio makosa yako, nisikilize. Sio makosa yako. Sawa?
ananiambia nimewashinda watoto, nimewadekeza.
Ni mitihani tu, sawa?
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Pole sana.
Nisamehe Mungu wangu na Ramadhani iliyofunga isije kwa mabaya, nalia kwa uchungu mimi.
Pole.
Sipendi niwe hivi. Asante Mungu.
Pole sana, ni mitihani. Wewe ukupanga iwe hivi, ukupanga watoto wako wote wawili waingie kwenye madawa. Ni mitihani tu, sawa? Sasa unyamaze, tuzungumze, tuelewane vizuri. Sawa?
Asante dadangu.
Aya, basi tulia kwanza kidogo. Pole.
Asante mamangu.
Pole mama, sawa?
Asante dadangu.
Pole. Una watoto wangapi?
Watatu.
Mmoja yuko wapi?
Yuko hapo hapo. Mtoto miaka 10.
Yeye ana umri gani? Ah, yeye ni mdogo. Ni wa kiume ni wa kike?
Kiume.
Oh, walikulia wapi?
Nilikuwa nao mwenyewe Kiwalani.
Wapi, maeneo gani? Kiwalani. Kwa hiyo huyu wa kike ndo alianza kuvuta.
Huyo ndo alianza kuvuta.
Unaweza kumbuka ilikuwa mwaka gani
Ilikuwa 2000 kama sija, alianza bange kama 2000 baada ya kumaliza shule la 7.
alianza bangi? Wewe ilikuwaje ukagundua? Ilikuchukua muda gani kugundua kama mwanao anavuta bangi?
Ilikuwa haijachukua muda. Mimi kama Mungu ana makarama yake tu. Nikaa namcheki, nikaanza kumgundua mtoto wa kike. Nikaa nashinda kazini kibaruani. Nikaona shinda kibaruani, nikamwambia Konso unavuta bangi, anacheka. Konso unavuta bangi, unacheka. Lakini wewe ni mwanamke. Akawa anakaa na grupu la wanaume. Ndio marafiki zake.
Ikawaje?
Ndio akawa anaenda anavuta bangi, anavuta bangi. Mara ikavuka, akawa anakunywa pombe. Alipokunywa pombe, akaa tena pombe naona huko alipokuwa sijui akawa ameanza kunywa madawa. Nikaja nikamueleza, Konso unavuta unga. Maskini mwanangu unavuta unga, usivute sigara. Kwani unavuta sigara? Umeshavuka kwenye bangi unavuta sigara. Usivute sigara. Itakuwa sasa ishakuwa shida, maana sigara inakuwa na mambo mengi. Basi akasema sawa, sivuti mimi navuta tu sigara mama. Basi alivyoanza kuvuta sigara hata mwaka hajamaliza, namuona na mteja. Akae nyumbani, anakaa majumba ya watu, anakaa magwegeto. Basi imeenda imeenda mpaka karibuni sasa hivi anaweza akakaa akasema mama mimi naacha, mimi sina shangaa mtihani umenikutaje. Akakaa mwaka mzima. Akakaa miezi 6 akachemka.
Na huyu mdogo wake naye alianza kuvuta mwaka gani?
Mdogo mtu kama miaka 4 sasa hivi au 3.
Naye anavuta unga.
Anaenda kuvuta. Alikuwa anavuta bangi akaanza kuvuta hiyo.
Akaanza kuvuta unga. Alifundishwa na dada yake.
Na marafiki naona. Dada yake alimwambiaje? Usivute bangi, usije kuvuta unga, hii ni kitu kibaya sana.
Yaani dada yake pamoja alikuwa anavuta, lakini akamwambia mdogo wake
Usije kuingia kwenye janga hili kubwa. Nakumbuka kauli ya mwanangu.
Ya dada yake. Yaani alikuwa akimsihi mdogo wake. Pamoja yeye anavuta, lakini akakumbuka kumsihi mdogo wake usiingie kwenye unga.
Ni mtihani mkubwa huu. Usije usitaweza kutoka huu.
Kweli mama, ni mtihani. Usilie, najua inauma, jikaze. Usilie, jikaze, sawa? Si umekuja kutafuta msaada na tumekutana.
Nashukuru.
Basi jipe moyo.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Usilie, jipe moyo, au sio eh? Pole sana. Sasa nikuulize, wewe unafanya vibarua.
Mimi
Ulikuwa unafanya vibarua kipindi hicho.
enzi hizo kabla 2009 nikaa ndo nafanya kazi, nikaacha.
Sasa wewe unatoa wapi fedha za kuvutia hayo madawa?
Wow. Kijana binti anakuwa na rafiki mara nyingi sana. Kijana sijajua alikuwa yule mvulana alikuwa anashindaga Kariakoo. Hii mtu alikuwa mzuri tu, alikuwa ananijali, anaanza kunijua, akapata pasipoti. Pasipoti anataka kusafiri. Kusafiri sasa sijui kila kifaiti nauli hamna. Akaniambia mama, naomba unisaidie nauli. Nikamwambia mimi maisha yangu unajua sina biashara hata maandazi. Sitakupatia wapi hela, nikipata 2000 5000 ya kupewa baba ya kula basi. Mimi bwana nataka niondoke.
Siku zimesogea, pasipoti imeharibika. Yaani wa maana tangu 2018.
Ili expire.
Mpaka leo. Kwa hiyo yeye ananiambia nimpe mpaka leo, ndo mpaka kisa ya juzi kuvunja vitu. Anataka pasipoti.
Alikuwa anataka kuelekea wapi? Ametafuta passport
South Africa.
Anataka kwenda South Africa. Vijana wengi wanaambiana South Africa kuna maisha mazuri.
Nikamwambia mwanangu, hata hapa kuna maisha tu. Kwa hiyo pale Kariakoo biashara ikawa ovyo ovyo, na yule kaka alikuwa anasimama naye, anafanya naye biashara. Akamwambia Brown usifanye hivyo, akamtafutia wewe bosi wake. Akamwambia mimi maana yake nilipata kuzaa na watoto, kila mtu na baba yake. Huyu binti anaitwa Consolata. Huyo mtoto wa kiume Brown.
Okay. Baba zao wako wapi?
Hawana msaada tangia wadogo. Na hawafiki. Na kila jambo linapotokea majirani, ndugu, wanaambia msaidieni mwenzenu, hawana.
Lakini wapo hai.
Kwa tangia mdogo nanyonyesha, hakuna msaada.
Kwa hiyo wao wanatazama tu jinsi ambavyo wanateseka na watoto. Pole sana. Pole mno mama. Kwa hiyo nyumbani mnaishi watu wangapi pale nyumbani kwenu?
Nyumbani kwangu niko naishi na yule mwanangu pale kwa male, niko na yule kijana. Alafu na mamangu mkuu ambaye hajajaliwa na mtoto, mtu mzima wa miaka 95 au kasoro 100 hivi.
Ni nyumba ya familia.
Hicho kibanda cha familia.
Walivyoingia kwenye dawa za kulevya, toka wameingia hawajawahi kukuibia chochote au kuiba kwa majirani?
Hapana. Kwangu hawajaiba, nashangaa juzi ndio ameanza kuiba, kuchukua simu yangu. Inatumia visimu kama hivi, vinakaa ndani. Hata viwili vitatu mpaka inaisha. Yangu hawachukue. Ila juzi Brown ikachukua simu, siku ya tatu ya nne ya tano akavunja vitu.
Hawajawahi kuibia majirani?
Hapana, kwa majirani kwetu hawajaibia. Ila kuna mwaka mmoja, sisemi dhambi, nimefunga. Alianza yani yule mtu tena pola pola. Akamchukulia jirani mmoja simu binti. Nikaletewa kesi ya shilingi 300,000. Simu, nikamwambia mimi sina uwezo huo. Nikachukua, nikahangaika, nikana basi nitalipa. Kwa kweli sikuwahi kulipa vizuri. Nilishia tu 70,000.
Binti ndo aliyeiba ile simu.
Kijana. Baadaye akili ikamjia, akasema, akaenda kamuomba radhi yule binti. Nisamee, sijui kitu gani kinachonisababisha. Dada yangu nisamee, majirani ndio walikuwa wanasikia. Mimi sikuwepo, lakini wakaja akaniambia.
Wewe kama mama unahisi kuna sehemu yoyote umekosea kwenye malezi mpaka imepelekea watoto wako kutumia dawa za kulevya?
Mimi kama mama namwamini Mwenyezi Mungu, sio kama muuni mimi. Dada nilikuwa nawaacha wanangu na njaa mpaka akaelemea kupeleka kama kuna uuni. Nilikuwa nafanya kibarua changu. Nilikuwa na mume wangu ambaye alinioa, ambaye alinikuta na watoto wa miaka 5 na 9. Tulikuwa tunaishi na walea, na alikuwa anapata malezi ya kupewa malezi ya baba mlezi. Ni vizuri tu. Akaambia wewe usifanye hivi, wewe usifanye hivi, wewe usifanye hivi, wewe usifanye hivi. Tunapambana nao. Mpaka sasa hivi sijajua kitu gani kilichosababisha.
Kwa hiyo wewe kama mzazi ulifanya majukumu yako kama kawaida, uliwalea watoto wako vizuri kwenye misingi ya dini, ukajituma kwa kila hali, pamoja huna watoto wako wakawa sawa. Kwa hiyo hujui nini ambacho kimewapelekea kuingia.
Mpaka leo hii. Sijui mpaka leo hii mimi.
Au kuna sehemu labda ulilegeza kamba wakajiingiza kwenye makundi. Walikuwa wakienda kutembea wanarudi nyumbani saa ngapi?
Wale wakienda kutembea, mfano kama binti alikuwa akipika, akiondoka shule, anafanya pale nyumbani usafi, anaoga, anaenda zake shule. Mimi nampatia shilingi, nenda kanunue mboga, ukirudi pika, anachota maji, anajaza, anafanya usafi. Ni kibanda kidogo tu, lakini anafanyia usafi vizuri sana. Na mwanangu ni msafi sana mpaka leo. Na hata akitokea hapo ni mteja huwezi. Sasa mimi navotoka kule nilikuwa nafanya kibarua kule Keko. Napata kwa siku tu kiasi kidogo. Lakini nikirudi saa 2 nitakuwa labda kwa jirani na wakuta. Nyie mbona mko huko? Haya, mrudini, mimi nishafika. Wanarudi. Kwa sababu wakisharudi tunaingia ndani tunalala. Basi baada hapo tulipohamia kulikuwa kuna shida tu ya vijana wa kiuni. Ila
Mlipokuwa mnakaa, mlipohamia, kuna vijana wa kiuni walikuwa wanavutu
bange tu. Hawana bunga na mpaka vijana wenzao walio wakuta hapo. Ni lada ni kuwatafuta, na eneo hilo ni wachache au ni mchache.
Kwa maana mimi naumjua ni maarufu, ni mtoto mdogo tu, ni mmoja basi.
Kwa hiyo wanao walienda kujifunzia kuvuta mbali na pale ulipokuwa mnaishi.
Yaani kama Brown hata juzi alijojiwa polisi, aliambiwa aje nilikuwa navuta, nilianzia Kariakoo.
Alianzia kujifunza Kariakoo baada ya safari ya South Africa kudunda. Aisee. Pole sana.
Asante mama.
Pole.
Nashukuru sana.
Najua unatamani wakati unaendelea kuwalea watoto wako, ulikuwa unatamani watoto wako waje kuwa watu wa namna gani?
Watu wawe na imani, wawe wafanyikazi, wasaidie. Yaani wawe binadamu tu, wawe wanafanya kazi zao, wajitambue, wajifahamu wenyewe, wamjue mama, wamjue kwanza, cha kwanza wamjue Mungu, pili wamjue mama na dunia.
Wewe unafanya ibada? Unamwamini Mwenyezi Mungu?
Namshukuru Mungu.
Unaamini kama Mwenyezi Mungu anaweza kuwapa nafasi nyingine watoto wako wakawa vizuri kama walivyotarajia?
Na imani mpaka nimefikia hapa. Na imani kwa sababu kule sikushikwa na mtu. Nimeletwa na njia ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana nafika hapa. Nikisikia sio soba na ni wapi? Kigamboni. Lakini nashtuka tu kuamka siendi polisi. Naenda soba kuitafuta soba yoyote nisaidie kuhusu hii familia yangu. Ndio maana nafika hapa.
Pole. Pole sana mama. Ni mitihani
Ya dunia.
ambayo inaweza ikamkumba mtu yoyote. Sasa hawa wako wapi sasa hivi? Binti sasa hivi yuko wapi?
Binti. Huyo binti alianza kula soba nani pale Muhimbili. Methadone. Mpaka nimefika huko. Sasa nikamwambia sasa na ndugu yako alianza. Tunajua uchizi, kumbe ni madawa. Mpaka Muhimbili nilimpeleka mtoto wa kiume. Sasa nilipofika pale akaniambia basi uje huku mlete, akaanza kusoma. Kusoma ile binti Consolata anatumia madawa pale ya Mesadoni pale kwa mama nani yule.
Kwa Mambwambo.
Sasa akaa huyu mtoto na mimi nikamchukua mwaka jana mwezi wa 5. Akaanza soba ya pale. Akaa na kunywa bwana. Tangia ujana wake uvulana wake. Sijai kumuona mkwe. Lakini ndani ya miezi 6 7, miezi 3 4 5 nikashangaa chumba chake kinaingia mwanamke. Nikasema Mungu anaweza. Pamoja yeye ni misadoni kama ni madawa, lakini huenda Mungu
Masadoni sio masadoni ni tiba.
Misadoni ni tiba. Basi yule binti akawa anakuja pale tunaongea, ni mwanangu, namshukuru Mungu. Wakawa binadamu, wakawa wanalala ndani, wanakula vizuri. Tunachokipata hicho hata tukipata unga nusu tunakula. Basi tunashukuru Mungu. Huyu binti sijui alikuwa akipata wapi, ananisaidia hela. Ananiambia mama, ananipenyezea kwenye neti. Amka amka, hii hapa itawasaidia. Shilingi 3000 hii, 4000 hii. Anaondoka. Akirudi, mama umepelea wapi? Nisa, tumekula tu mchana. Anachukua shilingi 2000 ananiongezea, tunapata hata maharage na mchele tunakula. Sasa amefikia anatoka pale anaenda kunywa pombe. Nikamwambia Methadone haingiliani na pombe.
Kabisa. Yaani umeongea point, umeingia point mama.
Takufa. Takufa mwanangu.
Yaani katika vitu ambavyo hutakiwi kuchanganya, unajua hutakiwi kuchanganya tiba na kilevi. Na wengi wanakuaga wanaongea, ngoja mama, wengi wanakuaga wanaongea vitu ambavyo hawavielewi.
Ananiambiaje?
Unasema oh, methadone haijanisaidia. Sio kweli, methadone inasaidia, lakini hutakiwi kuchanganya matibabu na dawa yoyote ya kulevya. Ndio maana hata ukija kwenye sober house tunawafungia, hakuna kutoka. Ili nini? Usiende kujichanganya huko mitaani. Kosa lake kubwa ni hilo, kuingiza ile methadone na kilevi.
Ananiambiaje? Pombe sio kitu kama, sio kibaya. Pombe ni pombe mbaya kali zile, lakini ni bia. Nikamwambia bia ni pombe mwanangu, usinywe pombe. Ananibatiza, ananitukana. Mungu, mwanangu unapata mbona hela? Sijui unapata wapi. Weka basi hata kitu ndani, kumbukumbu yako hivi unapopona. Mbona umeanza kupona? Ukawa mweusi umekuwa una rangi. Yule kijana akaa na rangi. Basi nikamwambia utapona lakini usinywe pombe. Akanikataa, akachukua mabegi mawili akaondoka. Sasa hivi na kumbukumbu najua alipo. Kwa sababu mwanangu anapokwenda ambao ghetto lazima nimfuatilie nijue eneo gani ana.
Kwa hiyo unajua pa sasa hivi alipo. Kwa tukifunga safari hapa sasa hivi utakwenda kunipeleka mpaka hapa. Tutamkuta?
Buguruni.
Tutamkuta huyo wa kike.
Wa kike yupo.
Ameacha lini kunywa methadone?
Methadone yeye hajaacha. Sijajua kama ameacha kwa sababu katoka mwezi wa pili mwanzoni.
Kwa hiyo ukute pengine anaendelea kunywa. Kama atakuwa anaendelea kunywa dawa itakuwa ni jambo jema sana. Kwa hiyo cha kufanya tufuatilie. Si ndio?
Fuatilie kujua yuko wapi na je anaendelea na tiba. Kama atakuwa ameacha kunywa methadone, tutaona namna ya kuzungumza na Mama Mbwambo kama atampokea tena au kama tutakuja kumsaidia kwenye Sober House.
Sasa huyu wa kiume ndo aliacha.
Muhimu ni kuwa wote wawili, muhimu ni kutafuta namna gani tuwarudishe kwenye tiba. Sawa?
Yule pale ni mgorofi sana wa kiume.
Ndio nimekwambia niachie mimi, tutajua namna gani tuwarudishe kwenye tiba, kama warudi kwenye methadone au tuje nao kwenye Sober House. Muhimu zote ni nini? Ni tiba.
Yote nataka kupona. Asante mamangu.
Kwa hiyo kama wewe uko tayari, yani kama unapakumbuka walipo, mguu kwa mguu twende tukafuatilie.
Yaani yeye jana ni juzi alilala Buguruni mdogo. Na jana nikamkia Buguruni.
Polisi.
Ngoja kidogo.
Kesi ya nini? Kuharibu mali. Okay.
Sasa alivunja sasa majirani walioniskoti, nikaona nikisema vibaya wananiona.
Kuharibu mali.
Kwa hiyo alinitakia nichukue manani ma TV.
Sasa. Uliwahi kuwaza hata siku moja utakuja umweke mwanao kituo cha polisi?
Sijawahi. Na sito ningekuwa sikutaka.
Ni mtihani kwa sababu mtu anageuka kuwa mtu hatari na unaona
Ona hii. Sijazaliwa hivi.
mtu one samahani. Ulifanyaje?
Ngumi.
Alikupiga ngumi?
Mtoto Mwanangu kiume.
Nani? Wa kiume wa kike? Pole sana.
Unaona hii? Sijazaliwa hapa hivi.
Basi
Mtoto wa kike. Narusha mawe.
alikurushia jiwe.
Lakini kwenye mahali kama hiyo siko, yani niko lazi nao mpaka kesho amilikiana.
Akakurushia jiwe.
Naombea dua mpaka kesho kwa Mungu.
Yaani nikwambie kitu kikubwa ambacho unaweza sogea hapa kwanza. Kikubwa ambacho unaweza kufanya cha busara kwa watoto wako ni kuwasamehe kabisa.
Nimewasamehe mpaka kesho amilikiana.
Kwa sababu kuwawekea kinyongo pengine unaweza ukawa unawasababishia endelee kuwa kwenye mitihani.
Mimi siwekei kinyongo. Mimi nataka kupona kwao. Yani siwekei kinyongo leo mpaka kesho kwa Mwenyezi Mungu.
Amina, amina.
Namwachia Mungu yeye ndio atanisaidia.
Nani kama mama?
Mimi nimezaliwa na wale wamezaliwa. Siwezi. Mbona mwanzo hawakunifanyia hivi?
Pole.
Asante.
Poleni sana wazazi. Poleni sana wazazi ambao mnapitia changamoto kama ambazo anapitia dada yetu hapa, mama yetu. Changamoto kubwa sana. Kuwa na mtoto ndani ambaye anatumia dawa za kulevya ni mtihani mkubwa sana. Yaani mimi naendelea kulia na watu ambao wanaendelea kuuza na kusambaza dawa za kulevya. Tuwe na huruma na familia za watu. Tujifikirie tu kwamba na wewe ni mwanadamu, umeumbwa, ikatokezea mtoto wako anaharibika na kukuzuru, itakuuma kiasi gani? Kuweni na huruma tu na watoto wa watu, kuweni na huruma na maisha ya watu. Kiukweli inauma sana. Mama ana majeraha ambayo hakuwahi kufikiria hata siku moja kwamba iko siku watoto wake wa kuwazaa yeye, mimba miezi 9, watoto wake watamzuru. Kwa mtu yoyote ambaye anapitia changamoto hizi, karibuni sana kwenye Sober House tuweze kuzungumza vipi basi unaweza kumkwamua mwanao kama kupitia Sober House au kupitia labda methadone. Usikae na mtoto ambaye anatumia dawa za kulevya ndani alafu ukamwangalia, iko siku anaweza kukudhuru, alafu ukasema ningejua ningewahi mapema kwenda kutafuta msaada. Mama amefunga safari, katoka alikotoka, amefunga safari. Nimemkuta mimi hapa ananisubiria, nikaona si vibaya, ngoja nizungumze naye nisikie ana changamoto gani. Mtazamaji wa Sober House TV, mmemsikia mama. Kiukweli mimi binafsi imeniuma sana, nimeumia sana. Kinachofuatia sasa hivi tunakwenda kuwafuatilia hao watoto wake wako kwenye mazingira gani? Je, wanaendelea na matibabu au wamekatisha dawa au inakuwaje huko mtaani? Tutakujuza nini ambacho kinaendelea. Usiache kutazama vipindi vyetu vya Sober House TV kujua basi nini kimejiri katika hii safari ya kuwafuatilia watoto wa huyu mama ambaye amefika leo hapa ofisini kwetu kutafuta tiba ya watoto wake. Usisahau kusubscribe kama hujafanya hivyo, lakini pia usisahau kushare kwa wengine ili na wao wapate kujifunza Kupitia Sober House TV. Kama kawaida huwa ninakueleza elimu ambayo unaipata hapa huwezi kuipata sehemu nyingine yoyote. Sober House TV, say no to drugs.